Kaunti ya Kilifi.
Na kuanza kwa mvua kubwa na kupungua kwa usambazaji wa mbolea ya ruzuku kumewaacha wakulima eneo la bonde la Ufa kwenye njia panda. Haya yanajiri huku msimu wa upanzi ukikaribia. Anavyoarifu mwanahabari Innocent Ogaro ni kwamba wakulima hao sasa wanalalamika kuwa mvua zinaharibu mipango yao.
Unakuta mwaka hii mbolea ni aina moja, ni 23 23 23 23 peke yake. Mwaka jana tulikuwa na varieties mingi, tulikuwa na kampuni ya Yara ile ilikuwa inaitwa micro planting, tukakuwa na 23 23, tukakuwa na Kaino maize, lakini mwaka hii ni aina moja peke yake ambaye ni 23 23 ambaye yenye iko kwa soko saa hii. Sasa hatujui kama itatupea production, sijui kama watu ya agriculture wa National and Cereal Produce Board haijafika, mbolea haijafika, tunaambiwa iko kwa reli inakuja.
Watu ambao wanangojea kwa laini ni zaidi ya 10,000 na wale tayari wamepata haijafika hata 4,000. Je, siku gani watapata zao ndio waende wapande mahindi? Na wakichelewa ita compromise food security. Vile vile ukienda katika the AFC wakulima vile vile wanangojea wapewe pesa ndio waanze kazi, na ile hali wamelipa zile madeni ambayo ilikuwa inatakiwa. Kwa nini wacheleweshwe? Na wakati gani watapewa hizo pesa? Na wakipata pesa kama wamechelewa, inamaanisha hawatakuwa na uwezo kufanya kazi yao vilivyo, na hiyo itachangia hawa kutoweza kulipa madeni zao ikifika mwisho wa mwaka.
Naam, katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko